Nazungumzia kuhusu kuanguka kwa Raila na yule mbunge wa Juja vile amefanyiwa. Nataka kuenda kwa kifo ya Chebukati. Kifo ya Chebukati naweza sema kwamba ni Mluya mwenzangu na ni Mkenya mwenzangu, lakini ninaweza furahia kifo chake hata kama kifo sio kitu ya kufurahia. Chebukati, sijui kama wengine pia waliumia jinsi vile niliumia. Chebukati alifanya nikalia machozi. Nililia machozi nikiangalia kwamba aliweka tumbo yake mbele na kuangalia kwamba anaiweka Kenya wapi. Akaweka tumbo yake mbele. Tukawa na commissioners wale walisimama na wakasema kwamba wao watasimama na ukweli. Mkikumbuka kulikuwa na Cherera 4. Wale walisimama, tuko na commissioners wa saba. Watatu walisimama, wakina Gulei na Chebukati walisimama pande moja watatu. Alafu Cherera na wenzake walisimama kando wakiwa wanne. Wakati Chebukati anatangaza huku na Cherera 4 wakawa wako Serena. Nataka kuwahadharisha commissioner yoyote ambaye atakuja baada ya hapa. Hii iwe funzo kwa wengine. Usiweke tumbo mbele na uuze Kenya. Kibitu walifanya hivyo hivyo. Kibitu alikufa kama hana nywele kwa kichwa. Baada ya miaka miwili na miezi miwili, miezi kama 7. That's the same way Chebukati pia amekufa baada ya miaka miwili. Kuna watu Kenya hii ama kuna watu kwa hii dunia ukicheza na wao unakipata. Sitaki kusema ni nani, lakini tumeona kunao wale wafaa sana, vile mheshimiwa mwenzangu alisema hapa kwamba watie kichwa chao maji kwa sababu wengine washanyolewa. Chebukati ni ukweli kwamba alikufa, sio sahihi. Serikali ilijaribu sana kuficha kwamba wataweka aibu yao wapi, wakitangazia Wakenya kwamba Chebukati amekufa, lakini walishindwa kuificha zaidi. Chebukati hajakufa leo, Chebukati alikufa kitambo. Wamejaribu sana kutufunika, lakini ikafika wakati sasa lazima waitoe kwamba Chebukati amekufa, na ni leo wameitoa. Hata kama Chebukati alilipwa bilioni ngapi, leo hii hatatumia hiyo bilioni zake, zimeenda kama bure. Na hata kama italiwa, italiwa na sisi wenye tutaenda kwa matanga, kwa sababu Bungoma na kwetu Kakamega ni karibu, nitafika.
Ito bende donge yudo wakae.
Nitakula ugali, nitakula nyama, nitakula wali kwa hiyo pesa yenye alipewa ambayo haijamfaidi. Nataka kuambia yule alisema kwamba hotea, ajue kwamba hotea yake amekiona kwa Chebukati, naye pia kichwa chake atie maji. Nikitaka kurudi kwa mandugu zetu wa Kikuyu, mmesherekea. Nimesikia mheshimiwa mwenzangu hapa amesema kwamba Raila pia atakufa. Ni sawa, sherekea kwamba Raila alianguka na atakufa na hata wewe utakufa. Lakini yule jamaa wenu wa Djibouti ambaye alishinda, ni nyinyi mtakuwa bado wa Kenya ama mtaenda Djibouti? Na kuna siku mtatuhitaji sisi kama wa Kenya ama mtaenda Djibouti kutafuta msaada wa Djibouti tuwasaidie kuwakomboa. Kwa sababu wakati Raila anataka kukua chairman wa AU, sio Raila ambaye ni Mjaluo, lakini Raila ambaye ni Mkenya. Unashangilia ukisema kwamba Raila heri jamaa wa Djibouti kuliko Raila. Alafu kesho unasema kwamba Raila akusaidie kutoa shida ambayo uliweka kupitia Chebukati ambaye amekufa. Chebukati ameshakufa. Ruto wenu wamebaki. Saa hii sasa sio Ruto wenu, nataka Raila akuje wasaidie. Mbona msiite jamaa wa Djibouti akuje wasaidie? Kwa sababu Raila ni mbaya. Raila ni mgoroki. Jamaa Djibouti ni mzuri. Wa Djibouti wakuja waokoe wa Kikuyu wakati Ruto anawafinya. Mimi sikuwahi penda Ruto na sijawahi fikiria hata kupigia Ruto kura. Na kwa sababu ya kile nimeona juzi wakati Raila ameanguka, Raila ambayo sio Mluya wetu, Raila ambayo ni Mkenya tu, ninashangilia kwa sababu ni Mkenya. Wakikuyu wanacheka wakisema kwamba ameanguka. Wakituhitaji sisi kesho, Wajibuti wakuje wawasaidie kutoa Ruto uongozini. Mimi mwenyewe Mluya nitapigia Ruto kwa sababu Ruto ni Mkenya. Wajibuti wakikuja kusimama hapa ndio nitapatia Mkikuyu kwa sababu huyo ni Mjibuti. Asante sana.
Naongea vizuri, tunapatana tu kwa.